Nataka niseme kwamba Mungu wetu ni mwaminifu, na kwa kinywa cha Mtume Paulo neno la Bwana linasema kwamba naye alituokoa na akatuhamisha naye alituokoa katika nguvu za giza. Hapa kwanza tu kuna pointi ya msingi ambayo ninataka nikutie moyo na nije nikuambie kwamba wewe mtu uliookoka, kitu cha kwanza kilichofanyika kwenye maisha yako, kwanza ulihamishwa katika ufalme, na ufalme huo ulikuwa ufalme wenye nguvu, na ufalme huo ulikuwa ni wenye nguvu na ulikuwa ni ufalme wa giza. Kama ufalme ulikuwa ni wa giza na ndani yake ulikuwa na nguvu. Kama ulikuwa na nguvu, ni nguvu ambayo ilikuwa inatenda kazi, na ile kazi ilikuwa ni kazi ambayo inaweza kuleta uharibifu kwenye maisha yetu ama kwenye jamii yetu iliyotuzunguka ama koo zetu ama familia zetu. Hivyo ndugu mpendwa, msikilizaji wangu, mtazamaji wangu unayenisikiliza sahihi, Mtume Paulo anapoenda kwa waraka huu anautuma kwa kanisa la Kolosai, anaandika anasema, naye alituokoa katika nguvu za giza. Na sio tu kutuokoa, alipotuokoa alifanya na tendo la kutuhamisha. Anasema akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa hivyo tunaona msingi kwamba baada ya kutuokoa hakutuacha tu pale, bali alituhamisha kabisa akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni nini ambacho kinastahili sisi kukitambua? Ni kwamba tunapaswa kustahili 100% kwamba baada ya kuokolewa kutoka katika ufalme fulani, kama Mungu alivyowaokoa wana wa Israeli kutoka Misri, kutoka kwenye mkono wa Farao, yani mkono wenye mateso, kutoka utumwa mbaya ambao uliwakandamiza hata waweze kusahau kwamba wana baraka tena na wanaweza kuwa wakuu na wanaweza kuongezeka, wakaletewa ule ufalme wenye mateso. Ndivyo ambavyo nataka niseme sasa kwamba Mungu alituokoa na akatuhamisha kutoka katika ufalme ule wa giza, na ufalme huo ulikuwa ni ufalme wenye nguvu. Kwa nguvu za Mungu anatutoa katika ufalme wenye giza. Ulikuwa ni ufalme, anasema ufalme wenye ulikuwa na nguvu, ufalme wenye nguvu, na huo ufalme ulikuwa ni wa giza. Na tambua kila ufalme una mamlaka ya kutenda. Kama mamlaka ya ufalme wa Misri tunaona mwanzo kwamba ulikuwa na nguvu. Farao aliyotawala kipindi kile alikuwa Ramesses, na kipindi hicho kilikuwa cha Yusufu. Wana wa Israeli walikuwa wamekwisha ongezeka sana kule utumwani Misri, na ufalme huo ulikuwa umeendelea kutengeneza mateso makubwa. Wakati walifikia wakaambiwa hata wasiletewe nyasi za kukandia tofali wakati walikuwa wanapiga matofali, hata waweze kusenya kuni na kukusanya na kujipikia wakati walikuwa wanaweza kupewa chakula. Walikuwa wanaletewa nyasi kwa kufunika tofali zisipasuke. Wakaanza kuambiwa wakatafute nyasi wenyewe. Utumwa huo ulipoendelea, basi wakaambiwa hapana tena, wazidishiwe ukali ili hata wasizane hata wasiongezeke. Na wale waliokuwa wazalisha, waliokuwa wanafanya ukunga kwa desturi za wakunga wazalishaji, wakaambiwa atakayezaliwa kiumbe cha kwanza kama ni mzaliwa wa kiume auawe, ili usiendelee kuonekana mbegu ya isiendelee kuzaliwa mbegu ya Waebrania ama mbegu ya watu wanaoitwa Waisraeli ama Wayahudi isiendelee kuongezeka. Hivyo tambua shetani sura yake ilivyo, kwamba shetani ni ufalme, ana ufalme na ufalme wake una nguvu. Ninakuambia kama mtu mwenye ufahamu mkubwa ambaye nilitumika pande hizo za giza. Naposema hivi nakuambia kama mtu ambaye nina ufahamu mkubwa katika ulimwengu ule wa giza niliyotumika zamani gizani, kwa sababu najua umefuata shuhuda zangu. Ndio sio mwingine, ni yule yule ambaye kwenye machaneli mengi wamesema mchawi mstaafu kutoka Sumbawanga, mchawi ambaye alikuwa anaweza kuwapatia watu kusababisha magonjwa, yani kwa njia za kishirikina, yani kichawi. Ujue uchawi ni sayansi yani. Sayansi ya uchawi ilivyo iko inatenda kazi katika ulimwengu wa kiroho na ina matamko yake, na yale matamko yake yana mamlaka inayotenda kazi, sababu shetani ndio ufalme tunauona hapa. Alituokoa katika ufalme wa nguvu za giza, alituokoa katika nguvu za giza, na huo ufalme mbele yake anasema katika ufalme wa giza akatuingiza katika ufalme wa mwana nini, wa pendo lake. Mpendwa wangu, msikilizaji wangu, na alipotuhamisha katika ufalme wa giza alituingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Kwa nini anatutoa katika ufalme huu, anatuokoa, anatupeleka katika ufalme wa mwana wa pendo lake? Na anatuhamisha ili tuweze kutambua fika kwamba alipotuhamisha amekwisha tuhamisha fika. Anachokitaka ni sisi kutambua kwamba ametuhamisha, na anachotaka tuwatambue Yesu ni kitu kikubwa sana. Ndio hichi anakisema katika Waefeso 3, ukisoma mstari wake wa 14, ukienda paka mstari huu wa 17, utaona kitu pale. Anasema mstari wa 14 katika kitabu cha Waefeso, Mtume Paulo anaandika. Kwanza ukisoma mstari huu wa kwanza sura ya 3, utaona Mtume Paulo anasema kitu kimoja hapa. Anasema hivi: kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wa Kikristo Yesu kwa ajili yenu ninyi mataifa. Naona Mtume Paulo, kwanza kitu cha kwanza ukisoma hii sura ya huku nyuma, sura ya pili, ametirika anasema mambo mengi sana, kwamba yeye ni mtume wa mataifa na mtume huyu ameitwa kama mtume wa watu wa mataifa. Yaani sisi kama Watanzania, napozungumzia mtume wa mataifa amejitoa kabisa, yaani kwamba sio mtume tu wa Wayahudi, bali anavuka mipaka, anakuja kwa habari yetu sisi wa mataifa, kwamba na sisi tunapaswa kushiriki kipawa kile kile. Amekuja kwetu kutuambia kwamba kipawa kile kile ambacho Wayahudi wanajivunia. Ukisoma sura ya pili mstari wa 11, anasema Wayahudi wanajivunia agano la Ibrahimu, kwamba kutahiriwa kwao, kwamba na sisi tusiotahiriwa, kwamba tumefungiwa nje, sisi tusiolijua agano la Ibrahimu, lakini wao walikuwa wanaishi agano la Ibrahimu. Lakini Mtume Paulo anakuja kuvuka kiambaza, anakwenda kubomoa kiambaza. Ukisoma sura ya pili mstari wa 14, anasema yeye ndiye alikivunja kile kiambaza cha kati kilichotutenga nao, kwamba tuliokuwa wawili akaja akatangaza amani, sisi tuliokuwa mbali naye tukawa karibu kwa damu ya msalaba wake. Kwa nini? Kwamba Yesu Kristo, Paulo anakuja kutuambia kupitia damu ya Yesu Kristo hata Wayahudi nao imewapasa pia wamwamini Kristo yule yule ambaye alikuja kwao kama Masihi wakamkataa. Kwa hivyo damu ya Yesu Kristo ndio ambayo yenye nguvu, mapenzi ya Baba pale msalabani, yenye nguvu ya kuweza kututoa katika ufalme wowote wa nini? Wa nguvu za giza. Hii ndio iliyoniwezesha mimi kutoka kuacha ule uganga, kuacha kuutumikia ule uchawi. Na ninakwambia uganga ni uchawi. Kwa kutoka kule kula vinyoka visivyoona, vipaka visivyoona, vindege visivyoona, vimbwa visivyoona, kuacha kutumia tunguri kwenda kuwaloga watu wengine, kuwazindika madawa na kuwafanyia uchawi na kuwatamkia maneno mabaya ya laana, ni ile damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalaba, iliyovunja kile kiambaza ambacho kututoa kutokuwa na ufa katikati yetu, kwamba sisi ni wamoja katika Kristo kupitia damu ya Yesu Kristo, Wayahudi na wasio Wayahudi. Paulo anakuja kutuambia hili zaidi, anatuambia katika kitabu hiki cha Waefeso sura ya 3, anakazia anasema mstari wa kwanza, kwa sababu hiyo mimi Paulo ni mfungwa wa Kikristo Yesu kwa ajili yenu mataifa. Kwa hivyo anaonyesha kwamba jinsi gani anakuja kutuonyesha hii siri, kwamba naye amefunuliwa hii siri kubwa kama mtume huyu. Na ukiendelea tu kusoma hata mstari unaofuata, anasema kwamba hii siri, mstari ule wa ukisoma mstari wake ni wa 5, anasema siri hiyo hawakujulishwa wanadamu katika vizazi vingine. Hawakujulishwa katika vizazi vingine kama walivyofunuliwa mitume wake watakatifu na manabii zamani hizi katika Roho. Hapa ndipo nataka nikwambie kwamba tunafunuliwa mambo haya leo katika Roho zaidi. Mitume wa zamani hawakufunuliwa hii siri zaidi ya kwamba na sisi pia tutaingia katika ile ahadi ya kurithi baraka hizi za kuwa na upendo wa Mungu kwetu na uzima kwetu, kuwa na ujasiri hata wa kumwendea Mungu. Kwa hiyo Mtume Paulo anataka zaidi kitu gani? Anasema ametuokoa Mungu wetu, Yesu wetu ametuokoa, Mungu wetu Baba ametuleta katika ufalme wa mwana pendo lake, kwamba anataka tuende mbele zake tukiwa na ujasiri. Sisi tuliookoka tuende mbele za Mungu tukiwa na ujasiri, hata tukimuomba tuombe kwa ujasiri. Ndio hichi kitu anakisema katika mstari hii hapa ya 14 mpaka 17, anatuambia hivi: kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa. Mstari wa 16 anasema awajalie kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake ndani ya katika utu wa ndani. Mstari wa 17 anasema Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo. Mtume Paulo anataka kuonyesha jinsi tu kwamba Mungu anavyotupenda na alivyotuokoa, kwamba ametuokoa kutoka katika nguvu za giza. Yawezekana unapitia wakati wa kuwaza, je, natokaje katika hii nguvu? Natokaje katika jambo hili gumu? Natokaje katika nguvu hii ya mizimu? Yawezekana nasikia kwamba kuna ndugu zako wengine ni wachawi, eh? Sio kitu kwamba cha kushangaza, kwani mimi sina ndugu zangu, lakini na mimi nilikuwa mchawi, mganga, mpaka waliniogopa akasema nitawaua, nitawaua, nitawafuta, nitawatoa kafara, sijui na nini na nini. Sio mimi nilipenda, hapana.
bali nguvu ile iliyokuja ndani yangu ni roho ya kuasi kutoka kwa yule mwovu shetani, na mimi nikamwamini mtumishi wa yule wa shetani. Ndivyo nataka nikwambie, tukiamini watumishi wa kipepo tunapokea hizo roho zao, zinatuingia, zinatujaza na tunaendelea kuzitumikia roho chafu. Nini nataka nikutie moyo we mtu ulioamini, amini kwamba Yesu alifanya kazi kubwa. Alifanya kazi kubwa pale msalabani Kalvari. Haijalishi ukoo wako unapitia mambo gani, haijalishi wanafanya vitu gani, lakini muamini Yesu kama Bwana, muamini Yesu kama Mwokozi wako, nawe utapokea ushindi kwa kadri ya nguvu iliyomfufua Yesu kutoka kwa wafu. Kwa kadri ya neno hili Mtume Paulo analisema katika Waefeso sura ya kwanza mstari ule wa 19 hadi wa 20. Mtume Paulo anataka kutuonyesha kitu kipya kwamba ipo nguvu. Sisi tunapoenda mbele za Mungu ni kumpigia Baba magoti tu. Yeye ambaye ubaba wote mbinguni na duniani anaitwa, awajalie kwa kadri ya utajiri ule ule wa utukufu wake, atujalie neema ya kuyafanya mapenzi yake, na kwa kujaliwa kufanywa imara kwa nguvu, kwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Kwa kazi ya Roho Mtakatifu utu wetu wa ndani unafanywa upya kila siku, maana utu wa nje unaweza kuchakaa, lakini utu wa ndani unafanywa upya kadi kila siku kila siku. Unafanywaje upya? Ni jinsi ya kujitoa kumpenda Mungu, kumtumikia, kufanya kazi yake. Kumbuka, kama we ni driver, ukiacha kuendesha muda mrefu, lazima utaanza kuendesha kwa mashaka. Lakini unapomtumikia Mungu utakuwa tayari unajazwa ujasiri, unajazwa neema kubwa. Fikiria uwe ni mwana maombi, uache maombi juu ya wiki, mwezi, auombi wala ufungi wala kuomba. Utapungua, utatindikiwa, hutakuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Lakini sikiliza nikwambie, Biblia inasema katika Injili ya Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ni sura ile ya 5 tu, na nadhani ni mstari unaanza ni wa kwanza. Anasema, na huu ndio ujasiri tulionao, kwamba tukiamini kwamba tunapoenda mbele za Mungu, na huu ndio ujasiri tulionao kwamba tukiamini yale tunayoyaomba mbele za Mungu kwa ujasiri, hayo tuna haja zile, tuna haja ya kile ambacho tunafanyaje, tunakiomba, tunakipokea kinakuwa cha kwetu. Na huu ndio ujasiri tulionao kwamba tunaenda mbele za Mungu kwa ujasiri. Mtume Paulo baada ya kuamini kwamba ameokolewa kutoka zile nguvu za kuwaburuta watu na kuwatupa magerezani, kuwatesa watu wa kanisa walikuwa wamemwamini Kristo, anasema pale pale aliamua kuwa mfungwa wa Kristo. Aliamua kuwa mfungwa kwa hali zote, atukanwe, apigwe, asemwe vibaya, hakuacha imani. Anasema mstari wa 17, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo katika Kristo tu peke yake. Hiyo ndiyo njia zaidi. Nimekuja nikutie moyo. Yawezekana unaona kuna ndugu yako ni mchawi, ama rafiki zako ni wachawi, ama kuna rafiki zako ni wachawi, wameshika uganga na mambo mbalimbali wanaendelea nayo. Lakini nimekuja nikutie moyo kwamba yupo Mungu mwenye uwezo, yupo Mungu mwenye mamlaka. Wewe unaishi katika taifa lako mbalimbali, sikiliza na kuambia ujumbe huu. Yesu anaweza, ni mkuu kuliko majini. Yesu ni mkuu kuliko Freemason. Yesu ni mkuu kuliko Illuminati. Yesu ni Mungu mwenye uweza wote mikononi mwake na mamlaka yote. Mtume Paulo aliyekuwa anawatesa watu wa kanisa anasema baada ya Kristo kumtokea kwa njia ya Dameski, yeye ameamua kuwa mfungwa wa Kristo. Embu chagua kuwa mfungwa wa Kristo Yesu. Jitoe kwa moyo, jitoe kwa imani, kisha uangalie msingi wa neno la ile la Mtume Paulo katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 10. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Huo ndio ujasiri, kuwa hodari katika nguvu za Bwana. Mtume Paulo anatakiwa tuwe hodari katika nguvu za Bwana, sio kuimarishwa kwa matendo ya vitu vya nje vinavyoonekana, kwa maana tunafanywa upya utu wetu wa ndani kwa kadri ya kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu, sio kwa kadri ya matendo yetu tunayoyafanya. Matendo yetu yanatendwa tu kuwakilisha kwa sehemu, lakini nguvu igani inayofanya utu wetu wa ndani kuimarishwa na kuwa mpya na kuimarika katika Kristo. Tujitoe kuonyesha upendo, Kristo akae kwa imani, ukiwa na shina ambalo linazaa, ukiwa na msingi ambayo tumejenga msingi katika Kristo Yesu. Imani yetu katika Kristo Yesu tunaweza kuvunja miamba, maana imani yako haiwezi kuokoa. Ulikuwa nayo zamani imani, Imani yako haiwezi kuponya, ulikuwa nayo zamani. Imani yako haiwezi kukubariki, ulikuwa nayo zamani, lakini wewe sio kufaa. Lakini baada ya kumwamini Kristo, ni nini kimefanyika ndani yako? Pamekuja imani mpya ambayo hiyo inafanya kazi pamoja na Roho wa Mungu anayefanya makao ndani yetu, kuamsha ile imani kidogo uliyoipata, kuimarisha. Ndio hili neno anasema kuimarisha. Anasema ule utu wetu wa ndani unafanywa upya, unafanywa upya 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 kwa kazi ya Roho Mtakatifu. Unafanywa upya utu wetu wa ndani, siku hadi siku unafanywa upya kwa kazi ya Roho Mtakatifu ndani yetu. Watu wengi wamekuwa ni waoga, wameamini wamerudi nyuma, wakipitia shida kidogo wanarudi nyuma. Wengine walisema vibaya, wengine wamedharauliwa tu kwenye mitaa yao. Wengine walipomwamini Yesu wakakataliwa, wakaambiwa usipomshika Yesu, uwe na Yesu yako, uwe Yesu wako, nenda huko tunakutenga wewe sio ukoo wetu. Sikiliza nikwambie mpendwa, jikane na ubebe msalaba wako. Yesu anasema mtu akitaka kunifuata na ajikane na abebe msalaba wake mwenyewe. Yawezekana familia yako inataka kukutenga kwa habari ya kumwamini Yesu. Yawezekana umesema nachoma uganga huu, nachoma tungurizi, naacha kutambika tena mizimu. Anasema wewe ndio tulikuamini, ulipewa mambo ya mzimu, wewe ndio utakiwa utambike, wewe ndio utakiwa bebe mzimu huo, wewe ndio utakiwa uende kutambika. Sikiliza nikwambie, jitoe kikamilifu, muamini Yesu, shika jina la Yesu na damu ya Yesu. Shika Yesu, ndiye anaweza kufanya njia kubwa. Mimi ambaye nakwambia sasa hii nilikuwa mtu mchafu sifai, nilikuwa mganga mchafu sifai, lakini kwa neema ya Yesu, kwa kazi ya msalaba wake, niliamini kwa kinywa cha mhubiri, nami nilipokea neema na Roho Mtakatifu alinijaza ndani yangu, na nilichoma uganga wote katika kanisa la TAG hapa hapa Morogoro, Tanzania. Lukobe ulichoma uganga, shangazi kaja nyingi zilichoma. Uganga ni uchawi. Inawezekana sasa hivi unaona kama ndugu zako wengine wanafanya vitu hivyo na unaanza kuwaogopa. Nataka nikwambie usiogope, muamini Yesu. Uganga ule utakufa. Inawezekana umepewa pembe unaliogopa kwamba nitalichoma chomaje. Hilo litachomeka tu. Mimi nimeshika mapembe na nilikuwa nayalisha damu, mafuta ya binadamu, mafuta ya mbarika, nayalisha damu ya jogoo mwekundu. Kila mwezi mitatu naenda kulichinjia milimani. Hilo nilikuwa naliheshimu kuliko babangu mzazi, kuliko hata rais wangu wa nchi. Lakini bado hilo nilipomwamini Yesu nililiteketeza. Lakini leo ninamheshimu Yesu pamoja na wakuu wangu na marafiki zangu na ndugu zangu wananipenda. Kwa nini? Yesu amebadilisha ndani yangu. Yesu amebadilisha ndani yangu. Yesu amebadilisha kikamilifu. Sikiliza nikwambie, Yesu amebadilisha kikamilifu. Ndio maana nimekuja nijenge imani yako tena. Sisi hatumo miongoni mwa wale wenye imani ya kupotea. Sawa sawa na kitabu cha Waibrania sura ya 11 mstari ule wa 6. Sisi hatumo miongoni mwa wale wenye imani ya kupotea. Kama umemwamini Yesu, amini imani uliyoipokea, sio amini ya kupotea. Usijaribu kurudi nyuma. We simama kwenda mbele daima, maana Yesu anaweza kuvusha misingi na mitaro na mashimo na milima. Hakuna uchawi. Yaani ukiwa na Yesu kamili ndani yako, wanayejaribu kukuletea zengwe watafutika. Nataka nikuhakikishie, watafutika kabla ya siku zao za jua hili kuzama. Walioshika uchawi kuleta uchawi juu yako hawataweza kukaa, watafutika. Nataka nikwambie hili. Ninakwambia niko wazi na Roho Mtakatifu ananishuhudia wazi. We kazi yako ni moja tu, muangalie Yesu aliyekufa msalabani na uamini kazi moja aliyoifanya Yesu. Sio kwa nguvu zako za ugali wala kwa elimu yako, I don't know. Inawezekana kwa Yesu unapomwamini, kuliamini neno lake, liamini neno lake na ulishike na uliishi. Shiki kuishi katika imani. Kristo akae moyoni mwako kwa imani na katika upendo. Wapende wengine, jitoe kwa wengine, tumika kwa halali, penda ndugu zako, wapende hata wabaya wako, na uone udhihirisho wa neema ya Mungu itakavyotenda ndani kwenye maisha yako. Ni shahidi wa mambo haya ninayokuambia, kwa sababu nayo mengi ya kukuambia, lakini nataka nikushuhudie kwamba Mungu anaweza. Kama sivyo nisingelikuambia mpendwa wangu. Yesu anaweza. Yesu ni moto ulao. Unasema inaandikwa katika Waebrania. Soma Waebrania 12 mstari wa 29. Anasema Mungu wetu ni moto ulao. Huyu Yesu ni moto, damu yake ni moto. Yesu ndiye ambaye aliweza kuwashinda wale maadui zake na kuleta ukombozi kwenye maisha yetu. Yeye ndiyo Mtume Paulo anasema aliyetuokoa na akatuingiza katika ufalme wa upendo wake. Anasema katika kitabu cha Injili ya Yohana, Yohana anaandika, Yesu anazungumza haya katika Injili sura ya 10 mstari wa 10. Anasema mimi nilikuja ili muwe na uzima kisha muwe nao tele.
Je, kama Yesu alikuja ili tuwe na uzima tuwe nao tele, ni nani anaweza kukutenga na huo upendo wa Yesu ambaye alikuja nao na akafa msalabani? Je, ni nani alikufa mwingine msalabani? Je, kuna mwingine amekufa msalabani? Hayupo, mpendwa msikilizaji wangu. Hayupo, ndugu mtazamaji wangu. Aliyekufa msalabani ni Yesu peke yake, na aliyebeba agano la maisha yako ni Yesu peke yake. Dini yako haiwezi, dini yangu haiwezi, rafiki zangu hawawezi, lakini kwa kumwamini Yesu aliyekufa msalabani, yanawezekana mapepo kuondoka kwako, mateso kuondoka kwako, uchawi kuondoka kwako. Nazungumza na wengine ni waganga kienyeji, mnanisikiliza saizi katika chaneli hii saizi, na mnanisikiliza katika mtandao huu sahi, mko online sahi. Nazungumza na wengine ni wachawi na mnajivunia kwa uchawi wenu. Nataka niwaambie kwamba uchawi hautakupeleka kwenye mbingu. Huo uchawi unaofanya utakupeleka jehanamu. Uchawi ni matendo mabaya na maovu ambayo yanamchukiza Mungu. Tunaona kule Babeli wale wanajimu, baada ya Nebukadreza kuita wale watu wake waganga na wachawi ili waje wamthibitishie kwa habari ya ndoto zake, tunaona bado hawakuweza. Tunaona kule Misri kwenye mji wa Farao, Farao alipoota zile ndoto, na tunaona Mungu pia vile vile Farao aliita wachawi wake ili waje kuonyesha ishara na maajabu. Pamoja walijaribu kufanya maishara yale, lakini bado hawakuweza kutimiliza kumjibu Farao ndoto zake. Nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu ambaye unanisikiza sahihi, yupo Mungu mwenye uweza, yupo Mungu mwenye mamlaka, anaweza. Amini tu kwa kadri ulivyo, Yesu atabadilisha maisha yako. Waganga na wachawi hawawezi, wala uchawi hauwezi, majini hayawezi, hayawezi majini kubadilisha historia ya maisha yako. Yesu anaweza kubadilisha. Yesu anaweza kubadilisha. Alinibadilisha hata mimi. Nilidharauliwa, nilitukanwa vibaya, nilikuwa sifai kuitwa mwana katika ufalme wa Mungu. Mimi niliyokaa kama jalalani usiku mchana nikitafuta vitu tu vibaya kutengeneza madawa. Mimi ambaye nilitembea na vifupa, nilitembea na shangazi kaja, nilitembea na vitu vichafu, madawa nanuka madawa masaa 24, lakini Yesu ndiye alinibadilisha. Elimu haibadilishi, lakini tunapomwamini Yesu kuna kubadilishwa. Elimu inaweza kutusaidia mambo machache tu, tunaenda kusoma ili tuweze kusoma neno la Mungu, lakini bila Roho Mtakatifu neno la Mungu ni batili, ni batili. Tunaweza tukasoma tukawa na elimu kubwa na mia PhD na madigrii na madotrini mbalimbali na maimani mbalimbali tumeingiza, lakini bila msingi huu, mpendwa wangu, mtazamaji wangu, bila msingi wa neno la Mungu hili takatifu, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kuwa salama, hatuwezi kuponywa na magonjwa, hatuwezi kuurithi uzima wa milele, hatuwezi kuingia mbinguni. Lazima tukubali ya kwamba Mungu anaweza. Wachawi kuacha uchawi wao na kutoa kafara za wanadamu. Tunamuona Moleki. Biblia inasema katika kitabu cha Yeremia, tunaona Moabu. Moabu anaonekana alikuwa ni mtoto ambaye alizaliwa katika uzao wa Lutu na alianza kama chipuko dogo sana, lakini Moabu alipandisha kiburi kwa sababu alipokuwa amekaa kule pembezoni mashariki mwa bahari ya chumvi, Moabu alipata mali nyingi sana. Alikuwa mfugaji, alipata rasilimali nyingi sana. Na Moabu kwa kiburi chake alitaka kuinuka kwenda kupigana mataifa mengine. Alikuwa na uwezo wa kuinua majeshi tu na kuamuru nenda kapige taifa fulani, nenda kapige taifa fulani. Alienda mara moja akampiga Yuda, akashika kule, akateka maeneo, akaendelea kupiga kule. Nini kilichokuwa kinasababisha? Moabu alikuwa na dharau. Maana Biblia inasema tu Moabu amestarehe tangu ujana wake, na anakaa na harufu yake, anakaa na ladha yake, anakaa na ladha yake na harufu yake inakaa ndani yake. Kwa sababu gani? Hajawahi kufungwa gerezani hata mara moja, hajawahi kukemewa hata mara moja. Kwa hiyo Moabu ana kiburi. Kuna watu wengine tumezaliwa katika asili zetu na bado tunadumu katika zile asili zetu. Nini maana ya asili? Kuna watu tumezaliwa katika dini za asili na tumezaliwa kwenye dini na asili ya dini zetu tulikuwa tunaenda nazo, lakini nataka nikwambie asili ya uchawi na uganga, hauwezi ukasema ni eti una Mungu ndani yako. Ukiwa ni mganga kienyeji ama ni mchawi, unatambika mizimu, hauna na Mungu ndani yako hata chembe ya Mungu. Sikiliza nikwambie, kwa imani yako ya kishirikina unasema unamtumikia Mungu, lakini humtumikii Mungu hata selusi, hata nukta ndogo haumtumikii Mungu, bali unamtumikia Mungu wa dunia hii ambaye ametupwa hapa, ambaye anaitwa Shetani. Maana kuna Mungu Shetani na Mungu wa mbingu na nchi aliyoviumba vitu vyote. Hata yule Shetani aliumbwa na Mungu. Uwezekano unamtumikia Shetani. Maana sikiliza imani yangu, siwezi nikasema namtumikia Mungu na mizimu eti nikawa namtumikia Mungu ambaye ni Mungu wa mbingu na nchi aliyeniumba mimi. Hapana.
Mungu aliyeniumba mimi ni Mungu ambaye anajitambulisha kwa majina tofauti, anajitambulisha kupitia mwanaye aliyekufa msalabani. Je, wewe unajitambulisha kwa Mungu yupi? Huyo Mungu wa ukoo wako ni Mungu gani? Huyo Mungu unayemwabudu kwenye makaburi ni Mungu gani? Huyo Mungu unayeenda njia panda, huyo ni Mungu gani? Moleki baada ya kuwa taifa kubwa akadharau mataifa mengine, hata akadharau taifa la Mungu. Moabu akawanda akawa mtu mkubwa sana. Biblia inasema Moabu akawa ni mtu ambaye alistarehe, anakaa na ladha yake, anakaa na harufu yake, na ametulia juu ya sira zake, ametulia juu ya tabia zake, na harufu yake haikuondoka. Sikiliza nikwambie, inawezekana tangu ulizaliwa kwenye chimbuko la kwenu, umezaliwa ukiona wanatambika mizimu, umezoea ukiona wanachanja chale, umezoea ukiona wanakula vitu fulani fulani ndio waweze kufanikiwa. Umeamini kwamba wakiweka mikono juu ya makaka kuona, wakiamini kwamba wakitoa kafara ya damu za mbuzi ama kuku ndio kufanikiwa. Sikiliza nikwambie, huu ni ushamba wa shetani ambaye ameleta kwenye maisha yenu na familia yako. Lakini nataka nije nikwambie elimu ya Mungu kwamba Yesu amekuja, mwana wa Mungu amekwisha funuliwa, naye amekuja kutupa akili ili tumjue yeye Mungu aliye wa kweli na Bwana wetu na Mwokozi wetu, kwamba yuko mbinguni, hayupo kwenye maagano ya makafara tena, hayupo kwenye vitu vya kuweka mikono kaka kuona tupate baraka, hayupo kwenye maji, hayupo kwenye chumvi wala mafuta, hayupo kwenye sabuni, hayupo kwenye viganja vya manabii, hayupo kwenye mafagio ya upako, I don't know, hayupo kwenye vitambaa vya upako, yupo katika imani. Ndio maana neno hili linaweka msingi, Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani. Watu wengi wamepotea wakiibiwa, watu wengi wamepotea wakiangamia, na hata sasa wamepoteza imani. Walianza vizuri kumtafuta Mungu, lakini kwa sababu walikuwa wametafuta mafanikio ya fedha, wametafuta mafanikio ya kuwa na mali, sio kutafuta amani na Mungu, bali walikuwa wanatafuta amani ya vitu vya dunia hii. Sikiliza nikwambie, vitu hivi vinapita. Dunia inapita rafiki yangu. Dunia itapita, ulimwengu utakunjwa kama gazeti, kama ukurasa unavyokunja na kuutupa motoni, ndivyo dunia itakavyopita. Lakini nataka nikwambie, sisi sio wapitaji, bali ni wenyeji pamoja na watakatifu wake nyumbani mwa Mungu. Kama tukimwamini Yesu ni Bwana, kama tukikiri Yesu ni Bwana, tutarisi uzima wa milele, maana uzima wa milele unaishi milele. Sikiliza nikwambie mpendwa msikilizaji wangu, Mtume Paulo baada ya kupokea neema alikuja akasema neno hili: sisi sio wageni tena, wala si wapitaji, bali sisi ni wenyeji pamoja na watakatifu watu wa Mungu nyumbani mwa Mungu. Wapi tunao urisi wa kurisi uzima wa milele? Je, unatumaini gani rafiki yangu? Nimekuja kwenye masikio yako, nimekuja kwenye macho yako, nimekuja kwenye fahamu zako kukuonyesha hii picha ambayo Roho Mtakatifu analia na kanisa lake sasa. Mungu aliniokoa kwa sababu na kusudi nikwambie, ndio maana nimekuambia sitaogopa risasi, sitaogopa uchawi. Yesu ni Bwana. Ukisema Yesu sio eti Yesu ni Bwana, uache kusema Yesu ni Bwana tukuue ufe. Hakika nataka nikuhakikishie utaniua, kwa sababu Yesu ni Bwana. Najua aliniokoa, nilikuwa mtu mchafu, nilikuwa sifai kuitwa mtu, nilikuwa sifai kuitwa mtoto wa Mungu, lakini leo naitwa mtoto wa Mungu. Je, kwa nini nitakufa na kumwaga damu kwa ajili ya kusema hii iliyo kweli? Na mstari wa 17 katika Waefeso, Mtume Paulo anasema, na Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, sio kwa vitu vya kushika, sio kwa mafuta wala sabuni na chumvi, wala si kwa matambara, wala si kwa uganga, wala si kwa mairizi kuvaa mikononi, wala si kujilinda kwa chale za mamilioni, wala sio kujilinda kwa mairizi ya chuma wala ya kamba wala ya vitambaa. I don't know. Bali ni Kristo akae kwa imani. Kwa imani gani? Ni kumwamini Yesu, kazi aliyoifanya msalabani, kuamini kazi ya Mungu aliyoifanya msalabani, kwa kumtoa Kristo akafa msalabani, na wala si kwa kazi nyingine. Rafiki yangu, yawezekana umeamini sana katika uchawi, umeamini sana katika uganga. Nimekuja nikwambie, uganga sio kitu, uchawi sio kitu, uchawi ni takataka, majini sio kitu. Wengine mmejivunia majini, kwamba mnasikiliza majini na kuzungumza na majini. Nataka nikwambie, majini ni watoto wadogo katika ufalme wa Yesu. Subiani sijui makata sijui maloani sijui manini sijui makata sijui maimuna sijui masharifu sijui majini yote ni matoto, uchafu mdogo uko chini. Nimetumika katika ufalme huu, ndio maana nakwambia tena kwa ujasiri, kwa sababu ninaye Yesu, ninaye Mungu mkuu, kama Paulo anavyomtambulisha kwa Tito, kwa waraka wa Tito, kwamba Yesu ni Mungu mkuu mwenye uweza na nguvu zote mikononi mwake. Nataka nizungumze na wewe uliye mgonjwa, Ulio unapitia mambo ya ndoto mbaya na una mizimu, nasema mizimu amekwambia nenda kwa mganga akaipooza, ichinjie kuku mwekundu, sijui mbuzi mweupe, sijui mbuzi mweusi, tuvunje hilo agano. Agano alivunjiki kwa damu ya mbuzi wala kwa damu ya kuku. Alivunjiki kwa vitambaa vya mtume wala nabii wala mafuta ya mtume fulani. Havivunjiki kwa hiyo mamlaka iwayo yote. Vinavunjika kwa mamlaka moja tu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Nimekuja nikwambie ukweli, we mtu ambaye unataka kupotelea gizani. Watu wengi mnaibiwa, watu wengi mmetapeliwa kwa kukosa imani. Imani ipo na imani ipo na msingi wake ni Yesu Kristo, kama Paulo anavyotutambulisha kwa msingi ulio imara. Hapa anasema katika Waefeso sura hii ya pili mstari wake wa 21 kwenda mstari wa 22, na anasema mstari wa 20, nianze mstari wa 20 uone. Mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni. Katika yeye jengo lote limeungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana. Mstari wa 22 Mtume Paulo anazidi kusema, na waraka huu ukumbuke ameandika akiwa gerezani kule gerezani, anaandika waraka huu anautuma kwa watu wa mataifa Efeso. Sikiliza nikwambie mstari wa 22. Katika yeye ninyi nanyi mstari wa 22 anasema, katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho, sio katika mwili, sio katika vitambaa, sio katika sabuni, sio katika vitu vya kushika. No, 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 no. Katika imani. Sikiliza, mwaka mmoja nilipokuwa naomba, Mungu aliponiita, nilipitia mambo mengi. Sikiliza nikwambie, sikiliza shuhuda zangu ujifunze. Zipo zote zimerekodiwa hapa, nakuja tu kwa sehemu, nakuja kukwambia yale kadri Roho Mtakatifu anazungumza ndani yangu. Niliokolewa kwa kusudi na ninataka ufahamu hili, sikuja kwa bahati mbaya. Wewe amini tu. Kuna watu wengine mna hofu na mashaka, mnaomba siku mbili mbio. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana, tulia mbele za mkono wa Mungu. Kuna watu wengine mnafanya haraka. Nimekutana na watu baadhi wenye mambo ya ajabu sana, mambo ya ajabu sana katika imani. Sikiliza nikwambie, mimi nimekuja nikwambie, kuna watu mna hofu na mashaka na hofu na hofu na hofu. Acha hofu, nitakuja kuwajibu wenyewe wenye hofu. Acha hofu, usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana. Tulia mbele za Bwana. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana. Usifanye haraka kuondoka mbele za Bwana, mwana wa Mungu. Kaa mbele za Bwana, tulia. Tulia mbele za Bwana uone utukufu wa Mungu. Tulia mbele za Bwana uone.